Hakukatalia, lakini hiyo kuenda siku 2 ilikuwa long distance kwangu, nilikuwa nasikia nimelemewa kuishi.
Siku 2 msee.
Hata ilikuwa moja. Mi nachukua chipo moja na kuumisha, lakini unachukua unakula. Mi zangu nachukua na kuumisha, wewe unachukua unakula. Utapata hizo chipo zitaisha.
Jose, unaweza ambia nini vijana wanatumia mihadarati huko nje?
Acha tuseme si kupenda kwao, juu pia sisi tunatumianga vitu zetu.
How are you my people? It's your boy Binder 254. Welcome back to my channel mazee. Niliwaambia every now and again una watch video yangu, make sure you leave that subscription, you like, share and comment. So kama kawaida tuko mtaa fulani huku tumekuja kutembea. Na leo Mungu ni mzuri, tumepatana na Mungu mwingine. So leo tuko na nani hapa?
Naitwa Jose.
Jose, unatoka mtaa gani?
Nimekaa kutembea hizi sides lakini naishi Kayole.
Oh, unaishi Kayole. So naona umebeba read your Bible. Unajaribu kumaanisha nini by kusema read your Bible?
Acha niseme mwenye alinituma aliniambia wewe enda uwakumbushe. Kwa hivyo hainihusu, mi kazi yangu ni kubeba tu, alafu yeye anafanya shughuli yake. Mi aliniambia we beba enda uwakumbushe. So mi hufanya hivyo.
So Jose, niko na maswali kadhaa kwako. What's your biggest red flag on a chick?
Hiyo ni swali poa. Mi kwangu ni nitasema gani? Nitasema na zile experiences nimekuwa nazo juu watu ni different. Kwa hivyo mimi yenye naweza sema sana ni story na respect, unaona? Story na respect. Ama ukipata kuna hii example nilikuwa napenda kuambia dem tuliachana na yeye, ati tukiwa na chipo tunakula pamoja. Mi nachukua chipo moja na kuumisha, lakini unachukua unakula. Mi zangu nachukua na kuumisha, wewe unachukua unakula. Utapata hizo chipo zitaisha. Tuseme tulikuwa tumegawanisha katikati, tulikuwa tumegawanisha nusu nusu katikati, uko na zako kidogo, mimi na zangu kidogo. Lakini mi zangu nachukua na kuumisha, wewe zako unachukua unakula. Zangu nachukua na kuumisha, zako unachukua unakula. Mwishowe nitaishiwa na zangu, utapata sina zingine za kukupea. Kwa hivyo unapata red flag kubwa kwangu ni time unapata hareciprocate kenye unamfanyia. Wewe unampenda hivi, lakini yeye haoni anaweza kupenda hivyo. Wewe unamletea maua kama hii nimeshika, yeye hawezi ona anaweza kuletea hata maua ama hata kitu yoyote. Kwa hivyo unapata unaona inakuwa one way, inakuwa tu ni uko peke yako tu. Kwa hiyo
You mean mtu haezi appreciate whatever you do for her?
hiyo ndo sasa kwangu red flag.
Okay.
Yeah.
Jose, unaweza ambia nini vijana wanatumia mihadarati huko nje?
Acha tuseme si kupenda kwao, juu pia sisi tunatumianga vitu zetu. So hatuwezi laumu mtu anatumia bangi, anatumia pombe, anatumia sigara. Pia mi kuna vitu nihutumia zenye watu
Wewe unatumia sahi?
saizi mi zenye natumianga labda hazijulikani na majina, lakini kila mtu kuna kenye hutumia enye mwingine akisikia atasema wa hiyo kwangu hapana, ni mbaya kwangu. Kwa hivyo mi naweza sema tukiguzia mihadarati vile umeniambia, kutoka pale ni ngumu juu ushaingia, unaona? Kwa hivyo hii maneno yangu haiwezi kutoa pale, na hata nikwambie ni mbaya aje, wewe unajua uzuri wake juu wewe ndio unaendelea kuitumia, si unaona? Ni kama mimi vile nimebeba hii chuma yangu, ni mzito kwangu, kwa mwingine inakaa sijielewi, lakini mimi najua uzuri wake, si unaona? Kwa hivyo huyo wa bangi, huyo wa pombe, huyo wa sigara anajua uzuri wake. Siwezi mwambia ubaya wake juu ya juu ubaya wake, lakini kenye mimi naweza mguzia ni ati wewe ukiona inakupeleka vizuri, wewe ni sawa tu. Wewe ukiona inakupeleka vibaya, omba Mungu basi akusaidie uache.
Wow. That's a good response. So tunaweza sema aje, ushaikuwa in a long distance relationship?
Long distance, acha niseme hizo zilinilemea. Juu sijai hata taka kujaribu.
Ulijaribu ama?
Juu hata kwangu long distance ni ile unapata uko na dem leo, anaenda ushago kesho, ushapata stress. Unataka tu mkae hapo hivi msiachane. Kwa hivyo sijai jaribu ile yako Kiambu na mimi.
Ngoja, ngoja, dem yako ulikuwa na dem akaenda ushago ama
Kitu kama hiyo.
akahamia ushago?
Hata siku ushago ametembelea shosho. So kwangu hiyo
So akakatalia kwa shosho ama?
hakukatalia, lakini hiyo kuenda siku 2 ilikuwa long distance kwangu, nilikuwa nasikia nimelemewa kuishi.
Siku 2 msee.
Hata ilikuwa moja.
Moja.
Nilisikia siwezi, nataka kuja hapa, tunaendea nyanya na yeye, tunaendea sukuma pamoja, akifua mimi nakamua, tukipika tunaumishana. Yaani hiyo long distance sidhani naweza weza. Sidhani.
Okay. So nyanya ndio ilikuwa inakupea stress kuendea ama kufanya nini kwa nyanya?
Na vitu zingine mingi zenye tulikuwa tunafanya pamoja. Kwa hivyo ni utamani sana tukae tu hivyo wawili tusiachane.
So it's either ugongewe manzi ama uibiwe simu yako.
Acha niseme zote ni za maana sana.
Siwezi taka kuibiwa simu juu inanisaidianga, na siwezi taka pia mwenye napenda achukuliwe na mtu mwingine. Lakini nikiambiwa nichague, nichague sawa. Nikiambiwa nichague, sasa juu sina dem, naweza sema heri nibaki na simu. Lakini kama ningekuwa na huyo dem, ningesema
Oh, shida ni una dem, ungesema hivyo.
sasa sina, ningesema sasa juu sina, acha simu nibaki nayo. Lakini kama ningekuwa na yeye, heri nibaki na dem achukue tu hiyo simu.
Suambie huko social media handle zako vile unajiita, maybe madem wakudm.
Acha niseme hivi, sitapeana hizo handles juu ya madem kwa sababu nataka Mungu anichagulie wangu. Si unaona? Naweza enda kuzipeana wakuje, na mimi nataka ni kama ukipika chai unatumia kichungi itoe majani ndio ubaki na chai tamu. Si unaona? So acha Mungu atawaleta. Lakini najitanga nani? Hata nimeanza kukua active juzi juzi. Lakini kitu ya maana hata yenye naweza taka watafute si DM zangu ama vile ni ujiita, watafute hiyo Biblia wasome. Wakiingia App Store, wakiingia Play Store, watu wa iPhone ama watu wa hizo simu zote, download hiyo Bible aisome. Hiyo ni amana kushinda vile mimi najiita online. Kwa hivyo wakienda hapo itawasaidia sana kushinda kunifollow mimi.
Okay, rate yourself with your phone percentage, battery percentage. Rate yourself with your phone battery percentage right now.
Saizi
Simu yako iko
nafikiri iko karibu, ilikuwa imejaa. Sasa iko labda simu yangu haikangi moto sana, kwa hivyo huisha haraka. Ilikuwa imejaa lakini sasa ni kuisha inaisha. Kwa hivyo tuseme iko less than 50 labda. Less than 50% sasa inaisha tu peke yake.
less than 50. Okay. Ambia mafans wa subscribe to Binder 254 TV. Pia unaweza big up mtu mmoja wawili wanakuangalia huko nje.
Binder 254 TV, place poa ya kuishia kupata content ya kujua vile wase huku nje wana vitu wanapitia. Swali zenye umeniuliza leo sijaulizwa na mtu, lakini nimefurahi umeniuliza juu pia mimi sikuwa na hizo majibu, ndo sasa nimeanza kuona haya, kumbe kuna kitu fulani nakuanga nayo na sijui, lakini vile umekaa imetoka, si unaona? Kwa hivyo wa subscribe hapo, na pia wao wanaweza taka meet na wao waulize maswali mbili tatu. Kwa hivyo mimi naweza semaje, wa subscribe hapo, na siku moja mpatane na wao muulize maswali vile wanakuonanga kwa screen, wakuone in person pia. So naweza gotea nitagotea nani sasa?
Anybody else unasikia maybe unafaa mgotee.
Mamangu ajui YouTube, naweza penda kumsalimia, sijui kama hizi salamu zitamfikia, zinaweza mfikia.
Zinaweza mfikia.
Nigote fathe, nigote wase wengi sana, lakini sana sana nigote hao wenye wana feel wako despaired na life, au wenye wana feel manze mi maisha imenilemea, au nataka wasikie salamu. Mwenye ana feel nimesoma, mwenye ana feel sioni nikienda mahali, mwenye ana feel mademu ananikataa nitaoa lini, nishaanza kuzeeka. We mwenye una feel umefikishwa mwisho na life, ujue tu, ujue hata hizi mahindi tunapandanga kwa shamba lazima iingie ioze kwa mchanga, ikishaoza ianze kunuka tena ianze kumea, na ikimea hivi alafu iendelee kuwa kubwa itatoa mahindi mingi. Kwa hivyo hapo mahali una feel umeoza, mahali una feel manzee wananiangaliaje, una feel kazi wanakukataa, ujua maybe hapo unaona unaoza, lakini shikilia Mungu na utamea, na ukimea utatoa matunda mingi kushinda zenye ulikuwa nazo zamani. So hao sana sana there is still hope. Kuna hope.
Okay, thank you for today. Manzee nimeshukuru sana. Okay, kuna kitu tumebakisha? Kwa sawa.